Au kama mwakilishi wa wilaya wengine, na kwa kuwa na jeshi la polisi liko hapa, kuanzia leo hii tarehe ya leo tunavyoisema leo, narudia maneno yale ya mkuu wa wilaya katika mkoa mzima, sitaki kuja kuona kuna mtu yoyote anaitwa bouncer ambaye atakwenda kuchukua jukumu la kufanya eviction bila consultation au bila maprofessional ambao ni jeshi la polisi au vyombo vya dola. Na ikitokea mahali popote watu wameziba masikio, washughulikiwe hapo hapo immediately kwa sheria kali mno, ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani kama ambavyo upo sasa. Hili narudia vizuri sana, asipatikane hata mmoja. Na kwa mantiki hiyo, mkuu wa wilaya na jeshi la polisi, fanyeni mchakato wa haraka wa kuwa na vikao vya haraka na brokers ambao wanateuliwa na mahakama ili wafundishwe kuhusu umuhimu wa kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu. Lakini jambo la pili, nilishukuru sana jeshi la polisi. Jeshi la polisi kwa mkoa wa Dar es Salaam as a regional commissioner linafanya kazi kubwa sana. Na nikiri kwamba hapo nyuma jeshi la polisi halikuwa na vifaa vya kutosha, yakiwemo magari na vitu vingine. Lakini leo ndugu zangu, hata ninyi mkizunguka pande zote, yapo magari ambayo mimi na wewe hata jina hatuyajui, lakini ya polisi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewezesha jeshi la polisi na majeshi yote kuwa na vifaa si tu vinavyowatosha, lakini vya kisasa na vinavyokidhi teknolojia ya sasa. Na nitoe rai kwa Mtanzania yoyote anapopatwa na tatizo, tusikremu kwamba jeshi la polisi lipo kama lilivyokuwa au jeshi la polisi litasema halina gari. Unapopatwa na jambo lolote, piga simu kwa jeshi la polisi, nenda karipoti kituo cha polisi ili waweze kukusaidia. Ninaamini jeshi la polisi ambao